E bana, Vanilla wa Kings Music amelalamika bwana Asake ameiba melody pamoja na beat ya wimbo wake.
Wimbo gani? Asake wimbo gani? Joha au ipi? Bandana au ipi?
Sasa of course Vanilla bwana ni msanii ambaye ametambulishwa juzi kati hapa na Kings Music na aliachia EP yake. Sawa. Kuna ngoma inaitwa Cheesy ipo kwenye EP yake. Sawa.
Okay.
Listen to me ile EP yake. Sawa. Na sasa kwa mujibu wa Vanilla anadai kwamba kuna msanii ambaye amemtem kama Asake ameiba melody pamoja na beat.
Wait a minute. Wait a minute. Wait a damn minute. Harmonize anamuitaga Diamond nani?
Asake wa Tandale. Na pia Diamond amekuwa na muonekano wa Asake, yani ule muonekano fulani ambao Diamond rasta zile nini namna anavaa, watu wamekuwa wakimuita Asake Asake.
Wait, wait. Kwani umeisikiliza hiyo Chizi?
Hata ile ngoma yes nimesikiliza.
Inafanania na nini? Yatapita?
Yeye atapita. Lakini kwangu mimi niseme ukweli wa Mungu, sijaona comparison.
Ubaya huo.
Ni aina ya muziki, ni mfano kama vile eti useme wimbe muziki wa reggae alafu eti mkifanana chup chup. Ile unajua kwenye muziki kuna rhythm, Rhythm afu kuna rhythm.
Melody pia anasema na Melody wamemwibia.
Rhythm ni rhythm sawa ni muondoko, si ndio? Sasa aina ya muziki ambao kawimba Diamond kupitia ngoma yake ya Yatapita ni unaitwa ni kizompa, unaitwa nini?
Na huyu
Kizompa si unaitwa
anasema wamemwibia beat na melody.
Melody, si umeelewa? Mimi kwangu mimi nilivyosikiliza sijaona kama kuna kumatch saa, yani kuna kumatch. Ni aina ya muziki ambao unafanana kwa sababu ni kama vile reggae. Reggae ukisikiliza inavyoanza na the same, si umeelewa?
Kama zinafanana.
Zinafanana kwa sababu ni aina ya muziki. Kwa hivyo, haya ukiangalia rhythm the same kama kwa baki na Christopher Martin yule akiimba huyu akiimba huyu, unashangaa ni beat moja inaweza kutumika, ni kama vile singeli tu. Yani miondoko inafanana, yani hakuna Sasa kupitia Insta story yake Vanilla ameandika kwamba sio mbaya, lakini kukopi beat na melody imeonyesha jinsi gani hii nyimbo unaipenda sana kaka Asake.
Mimi nikajua Asake wa Joha.
Asante. Hashtag cheesy on repeat, hashtag spana.
Anajiita Spana huyu, hata nimeona kwenye biography yake ameandika Spana.
Alafu baadaye yes, alafu baadaye akaandika kwamba Listen to me EP imebeba muziki bora sana. Thanks God we did it. Kings Iko Gado. If that's a right, if this a, ni right time ya Vanilla kujihusisha kwenye hizi beef is antagonistic, hizi drama antagonistic zilizopo.
Sema Kings kama sasa hivi wananishtua. Nitaka niseme drama eti. Subiri kwanza. Kwani
Ni sahihi kweli kwa Vanilla kufanya hivyo?
kabla sijajibu hilo. Kings wana mtu mpya ameingia kwenye management au ni wale wale watu wa zamani?
Vanilla ameingia na meneja wa Vanilla ni mtu mwingine.
Ni mpya. Huyu ndo ubaya sasa ulipoanzia.
Kwa nini?
Hawakuwa hivi Kings. Wewe uliona lini wanamshutumu mtu hivi? Yaani meneja mpya, hii shughuli ya meneja mpya hii. Kings mambo haya sio yao kabisa.
Lakini unajua kila msanii na meneja yake, lakini kuna maamuzi fulani yanatoka juu. Yaani naamini ukiandika kitu kama hiki ambacho kiko sensitive, sidhani kama Vanilla amekurupuka tu. Ameandika usiku by the way. Sidhani kama Vanilla amekurupuka tu ameandika.
Asa, yani unanielewa?
Lazima kuna sehemu baada ya kuandika kwa jinsi ambavyo game jinsi ilivyo, kuna sehemu aliituma.
Unanielewa Ricky?
Yeah.
Yaani mimi naweza nikakufuata wewe nikakwambia Ricky, yes mimi umeniajiri, lakini hii biashara haifanyiki hivi siku hizi. Siku hizi mambo yamebadilika bro. Siku hizi Mike sio tunakaa tu ndani tunapiga story. Sasa hivi tunatoka nje. Umenielewa? Sio kitu ulichokuwa unakifanya. Ila ni kitu ambacho nimekipresent kwako as your worker, as mtu fulani tu ambaye anakushauri. Wewe yani ndo nakufungua hivyo kwamba usikae tu studio ndo una record content. Tutoke na nje. Kwa hiyo ni idea yangu mimi, nimeileta kwako. Lakini umeona ina mantic, tumeifanyia kazi. Kwa hiyo hii akili ya meneja mpya hii. Kwa sababu for how long tumekaa na Alikiba na Kings. Kwani Tommy Flavour si alikuja?
Yeah.
Tommy Flavour aliachia ngoma Tommy Flavour bana, hata Tanasha alivyosema sijui Ziki wamefanya nini.
Swali langu ni kwamba huu ni muda sahihi wa Vanilla kujihusisha kwenye hizi sema kwenye huu team. Nadhani kama alikuwa ni muda sasa wa kufocus zaidi kwenye muziki wake. Mimi siwezi kuadvise zaidi.
Na muziki ni uwanda mpana.
Sawa, lakini unajua kila msanii na image yake. Pengine kama akachagua image hiyo, bado ni mdogo sana Vanilla kujihusisha kwenye kuna leo na kesho, kuna leo na kesho mama.
Amna sasa kama anahisi.
Sasa wewe mbona kama unamfundisha nidhamu ya uoga?
No. So nidhamu ya uoga.
Ana uhuru wa kuongea. No, ana uhuru wa kuongea.
Sasa lazima kuwa kuna fact kidogo, kwa sababu ukiangalia kama ni mtaalamu wa muziki, aina ya muziki iliyoimbwa humu inafanana.
Amwache kijana aongee. Yaani hapo ndo tutakosana. Mwache kijana aongee.
Sasa je, kwa upande mwingine naweza nikasema ni salama, au naweza nikasema ni kiafya ya muziki wake ni kitu ambacho kinaweza kumjenga au kitambomoa, kwa sababu umeenda kumgusa mtu ambaye ana power sana.
Ndo anaona iko hivyo.
Nikupe mfano.
Huenda kikamjenga.
Ngoja kwa nikupe mfano. Ibra. Ushasikia Ibra naongea? Sijui, lakini nazungumza tu kwamba preview, sawa? Ushasikia Ibra naongea shit kuhusu Diamond?
Sasa
Amechagua level yake. Sawa? Ibra shangaa, ngoja basi nimalize kidogo. Ibra ali Harmonize ya beef na Diamond, lakini Ibra je kutokea akajiunga kwa baadaye. Wewe sawa, kesho nani hoja zile? Na ngoja kwanza nimalize, ngoja kwanza nimalize kidogo.
Ricky, unanikosea.
Lazima ujue level yako ya watu kudili nao. Mfano hata Ibra kudili na Rayvanny, bado Rayvanny kamwacha Ibra, japokuwa ngoja nimalize.
Sasa
Japokuwa Ibra na Rayvanny generation zao sio tofauti sana. Generation ya muziki naizungumzia Ibra na Rayvanny.
ina maana unachojaribu kusema
Generation ya muziki wa Diamond sio Vanilla kudili naye.
usiseme Ibra na Rayvanny. Emsema Ibra na Harmonize generation yao sio tofauti. Kwa sababu Harmonize na
Sio tofauti. Nachomaanisha, yani nazungumzia Ibra kwenda kumdisi, kwenda kumwongelea tofauti Rayvanny.
Alafu unatakiwa kujua.
Haikuwa pia sahihi sana.
No, yani hakuna umri wa kusema kwamba mimi kwa sababu nina umri fulani kwenye muziki nikikukosea usiseme no Ricky, mwache kijana aongee.
Man, kuna muda ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, umeangalia hii kesi ya nani jamaa amekamatwa, nani wa Marekani, nani amekamatwa juzi?
Nani? Nitaka niseme Hushpuppi.
No. Huyu jamaa wa Megan nini Stallion, nani?
Tory Lanez.
Tory Lanez, si ndio? Tory baba yake anasema kwamba Tory alitakiwa kwenye lebo ya Roc Nation ya Jay-Z.
Ndio.
Tory akakataa. Kukataa ndo mazengo yote. Kwa hiyo baba yake Tory ana muaccuse Jay-Z kwamba kwa sababu mwanae amekataa kujiunga kwenye lebo yake ndio maana anamfanyia hivyo, si ndio?
Sawa.
Ngoja nimalize. Kwa hiyo Rihanna na Chris Brown mfano nyingine, si ndio? Chris Brown alikuwa anasemekana kwamba amepitia changamoto baada ya kumpiga Rihanna ambaye ni kwa Jay-Z ni godfather wa nani? Wa Rihanna.
Wa Rihanna.
Umeelewa? Sasa vitu kama hivi kuna industry au kwenye biashara yoyote kuna watu ambao wao wamemonopolize industry kwa ujumla.
Ngoja nikwambie Ricky.
Umeelewa sasa? Ngoja basi nimalize. Kwa Vanilla kwenda kumwataki Diamond kulikuwa kuna namna nyingine ya kuzungumza, hata kuliaddress hili swala ili sasa abaki. Unajua kitu ambacho wasanii hao wamewini, mfano hata wasanii wanaotoka kwenye hizi lebo kubwa wanachowini ni kwamba wanatengeneza kwanza public sympathy, yani jamii iwaonee kwanza ile huruma, jamani. Baadaye akishajipata ndio anaanza anapiga spana.
No, sio wote, sio wote. Alafu hakuna sehemu wanasema ufuate njia hii.
Sasa huyu kwake ni sefu pana bana.
Ngoja nikwambie. Unataka uniambie Machine Gun Kelly alimkosea Eminem?
Alimkosea okay, yuko wapi?
Hakumkosea. This is music industry.
Yuko wapi? Listen, yuko wapi sasa hivi?
Yupo bro, wewe ndio ufuatilie muziki wake.
Sasa Machine Gun Kelly hata akina Lil Durk sio wanamzidi sasa hivi.
MGK yupo. Amna, sio kweli.
Sasa ndio ukweli.
Sio kweli Ricky.
Yaani kuna watu, alafu tambua, ngoja nikwambie, kwenye upande wa muziki wa hip hop, muziki wa hip hop kidogo tofauti, kidogo uko tofauti. Yaani hip hop watu wanaweza kaenje wasikiliza na kuchana kwenye ngoma, tutengeze biashara. It's easy kwenye muziki wa hip hop.
Wewe ngoja nikwambie Ricky.
Lakini uweze ushasikia nani? Niambie. Kwa mbele nani new generation amemdisi Jay-Z, amemdisi P Diddy nani?
Ngoja nikwambie Ricky. Aya, unamwona Lil Nas X akati anatoka, walimmind sana jina hilo kwa sababu ya Nas. Unaelewa? Lakini the industry ilivyo, naye alikuwa anasema yo, this is my name. Yani subiri.
Yes. Kwa nini remind?
Subiri kwanza.
Ngoja, kwa nini remind?
Kwa sababu ndo it's supposed to be that way.
Sasa maana yangu ni kwamba kumbe unagundua kwamba kuna watu ambao hutakiwi kudili nao kwa namna tofauti, inaweza ikakukosti.
Ehe, na kumbe unagundua kwamba na kumbe nisikie, na kumbe inagundulika kwamba au unagundua kwamba kuna vitu vingine sio sheria, unaweza ukafanya unavyoweza wewe.
Je, unaweza kumaintain? To discuss kwenye industry.
Subiri. Nataka niongelee hapo hapo kwa Nas. Nas na Lil Nas X baadaye walikuja kufanya collab.
Okay, sawa.
Lakini what if kama mshikaji angeona oh, okay, siwezi kutumia hili jina, ngoja niende na Montero jina langu.
Sasa ninachomaanisha tuangalie na nature ya industry pia, Sarafina. Tunapozungumzia haya mambo, nimesema hivi, kiafya ya muziki wa Vanilla si nzuri sana, lakini kama anajiamini anaweza kufight.
Hiki ambacho amekifanya is okay. Nikupe mfano mwingine. Wakati okay, tuzungumzia negative kidogo marehemu, sawa? Kuna vitu vingi vilikuwa vinazungumzwa kuhusiana na marehemu. Marehemu alikuwa Klaus, si ndio? Kila msanii alikuwa anatoa opinion yake kipindi cha nyuma huko wakati yuko hai kwamba oh, anafanya hivi wasanii, anafanya hivi na nini, watu wakatoa mpaka antivirus manini manini, si ndio? Rest in peace. Lakini Diamond akatoka akawa against, si ndio? Kwa mujibu wa watu unaambiwa hata kuongea tu na Diamond uko uwezi, yani unahofia kwamba akiniona itakuwaje, umeelewa? Lakini Diamond alikaza, alitoka wakati ambaye anasema mimi natoka hapa lakini nitaweza kupambana hii mpaka nifike. Na kweli amefika. Ndio the same ambavyo nasema hivi kwamba Vanilla kufanya hivi sawa, lakini kwa afya ya muziki wake ana EP moja ina nyimbo sio ngapi, inaweza kaleta shida akuwa kwenye lebo hasa.
Kama tungekuwa Diamond alifanya hivyo akuwa kwenye lebo, eh?
Okay, tuzungumzie wasanii. Kuna wasanii wametoka kwenye hizi lebo. Je, baada ya kutoka kwenye hizi lebo, Killy na Chidi ametoka kwenye Kings Music, Killy akanya sana akaenda Konde Gang.
Subiri kwanza nikwambie.
Konde Gang naye ametemwa. Si ndio?
Kwa nini unasema ametemwa? It's like hana option. Ni mkataba uliisha.
Yaani ametemwa na Music, haujaisha mkataba na ni uongo. Mkataba gani? Mkataba miaka miwili kwenye lebo, hakuna mkataba.
Wewe usiseme hivyo hata miezi 6.
Wali address tu hivyo, wangepelekana, ngoja.
Kwani wewe unazo za ndani zaidi ya zinazotolewa au?
Wali mkataba, sikiliza. Mkataba haukuisha, mkataba ulivunjwa na ndio maana Killy na Chidi walienda Basata na wakasema wakademand wanataka fedha yao walipwe. Umesahau manili wake alisema wanasheria wao.
Subiri nikwambie Ricky, mimi siko hapa kumtetea Vanilla anachokifanya ni sahihi au sio sahihi au kusema nini, ila najaribu kusema kwamba usiseme eti sijui afya ya muziki wake sijui ni kama ameona amekosewa. Yaani kila mtu ana haki ya kuongea kama anaona amekosewa, lakini though wewe unasema ni Diamond, lakini yeye amesema Asake.
Nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu kimoja. Kila ofisi ina culture. Lebo ya Kings Music ina culture zake. Kama unavyosema, miaka mingi umekuwa ukiona lebo ya Kings Music lakini haya hujawahi kuyaona, si ndio?
Haiko kwenye hizi drama.
Vanilla amekuja na new style, si ndio?
Manager. Ah, style, okay.
New style. Ni paswa awe makini.
Nafikiri kama ulivyosema ulikuwa sahihi kwamba hawezi kufanya kitu bila kushtukizwa, na mpaka sasa hivi nikiingia kwenye akaunti yake hiyo Insta story bado ipo. Kwa hivyo labda wamepitisha, labda ni msimu mpya wa Kings.
Sawa, ndio maana nasema hivi, nasema hivi, awe makini.
Mbona umepunguza sauti? Unampa laana au?
Hapana.
Mbona unapunguza sauti sasa? Mbona tulikuwa tunaongea kwa vibe?
Tuangalie na mtu. No, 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 no. Awe makini. Mimi nimesema tu, nimezungumza kama mdau sasa. Awe makini unapoamua kuingia vitani.
Vanilla, do you, my brother.
Ujue kabisa ukipigwa na silaha yoyote, basi jua usichague kwamba eti mwanangu mbona umenipiga na bomu wakati mimi nilikuwa tupigane kwa manati tu.
Ukiruka agana na nyonga.
Umeelewa? Ehe, umegusa biashara za watu.
Huo mfano nao ukoje huo mfano?
Ehe, yani asija kachagua silaha ya kupigwa nayo. Yani asija kachagua silaha ya kupigwa nayo kwa sababu amekubali kuingia kwenye vita. Vita ambayo culture ya lebo yake haiko ina hayo mambo.
Keep grinding, my brother. Keep grinding. Keep hustling.
My brother, kwenda Mwanza ni kilomita zaidi ya 1000 kama sikosei.
Vanilla, keep hustling, my brother. Kuna
Kwa gari nazungumzia.
chakwara.
Unaweza kukosa hata nauli ya gari. Awe makini.
Hapana.
Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry. This is E-Talk ya Rick Media. Endelea kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.